Safari ya wanafunzi kuelekea India masomoni mwanzoni mwa mwaka huu haikuanzia uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, bali ilianzia siku mwanafunzi mmoja alipoiona fursa ya kuchukua ujuzi nje ya nchi katika fani ya chaguo lake na kisha kuchukua hatua ya kufika Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi ambao husimamia shughuli zote za kujiunga na elimu ya juu kuanzia uchaguzi wa kozi, kupata udahili, mchakato wa kuandaa nyaraka za kusafiria kama passport na visa, ticket, hadi usajili wa mwanafunzi anapowasili chuoni na kisha kuendelea kufuatilia maendeleo ya mwanafunzi kwa ukaribu. Naikumbuka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020 kilipofanyika kikao cha wazazi wa wanafunzi ambacho kilifanyika makao makuu ya Global Education Link na kutoa maazimio mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutaarifiwa uwezekano wa watoto wao kusafiri siku za usoni, ila kwa muda wa mangojeo wataendelea kusoma online huku wakisubiri mipaka ya India kufunguliwa. Siku chache baadaye, Global Education Link iliratibu safari ya wakufunzi kutoka nchini India na kuwaleta Tanzania kwa kusudi la kuwafundisha wanafunzi hawa namna watakavyosoma online, kila mmoja kwa chuo chake. Siku zikasonga na hatimaye maandalizi mengine ya safari yakaendelea, ikiwa ni pamoja na uandaaji wa visa pamoja na pasipoti za kusafiria, ambapo wataalamu wa masuala hayo kutoka Global waliambatana na wanafunzi hawa mpaka ubalozi wa India na kuwasaidia katika mchakato mzima wa kukamilisha nyaraka hizi muhimu. Uwepo wa wanafunzi hawa nchini wakati wakisubiri safari yao ya kwenda masomoni inatoa fursa kwa Global Education Link kutimiza dhana ya uzalendo kwa taifa na kauli ya kila hatua ni darasa, ambapo kwa wakati huu inawachukua wanafunzi hawa kupitia kampuni yake dada ya Jail Holiday Tours na kuwapeleka katika jumba la makumbusho ya taifa jijini Dar es Salaam na kupata elimu juu ya hazina na fahari ya nchi yetu tangu ukoloni hadi sasa, ili huko waendako wakawe mabalozi wema wa taifa lao. Mipaka ya nchini India ikafunguliwa rasmi na vyuo nchini humo vikaruhusu wanafunzi kuanza kwenda kwa ajili ya masomo. Global Education Link ikatoa taarifa kwa wazazi na wanafunzi na kuwaita kufika katika makao makuu ya taasisi hiyo kwa ajili ya ukaguzi na uchukuaji wa package zenye nyaraka muhimu za kusafiria. Hatimaye siku inawadia, Global Education Link inaratibu mpango rahisi wa upatikanaji wa tiketi za wanafunzi kusafiria. Shirika la ndege la kimataifa la Qatar Airways linatia kambi kwa masaa kadhaa katika makao makuu ya Global Education Link na kutoa taarifa fupi kuhusu safari yao, na hatimaye wanagawa tiketi kwa kila mwanafunzi. Tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2021, kundi hili la wanafunzi linakutana katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3 kwa ajili ya kuanza safari yao kuelekea nchini India, ambapo kabla ya safari wafanyakazi wa Global wanafanya jukumu la ukaguzi wa nyaraka mbalimbali za wanafunzi, lengo likiwa ni kuhakikisha hakuna anayekwama safarini. Usiku wa saa 5, ndege ya Qatar Airways inaiacha ardhi ya Tanzania ikiwa na wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa JEL wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel, ambaye hapa anaelezea dhana ya kusafiri na wanafunzi hao.
Dhana ya kuwasindikiza ni monitoring. Hawa ni watoto wa watu. Kwa njia moja ama nyingine huwezi ukawaacha peke yao. Kuna kukwama njiani, kuna kuugua kwa mwanafunzi, kuna utaratibu wa kuwapokea. Kwa hiyo unapowapeleka wanafunzi ni kuhakikisha kwanza wanafanya registration, wanafika katika mikono salama, wanakabidhiwa kwenye mikono salama, wanapewa accommodation ambazo zilikuwa ni stahiki kwao, na tatizo lolote dogo linaloweza kujitokeza liweze kusolviwa.
Kituo cha kwanza ni Doha, ambapo hapa wanafunzi wanapata nafasi ya kubadilisha ndege na hatimaye safari inaendelea. Changamoto za hapa na pale zinakabiliwa na hatimaye wanafunzi wanaendelea na safari. Kituo kinachofuata ni Delhi, na sasa wapo katika ardhi ya India. Hapa wanafunzi wanagawanyika kwa makundi kulingana na vyuo, huku ujumbe wa Global Education Link ukihakikisha kila mmoja anafika chuoni salama, anapata makazi, usajili na hata kukabidhiwa kwa uongozi wa Global Education Link kwa ngazi ya chuo kwa uangalizi zaidi. Global Education Link, licha ya kuwaacha wanafunzi hawa vyuoni, pia huendelea kufuatilia maendeleo yao hasa ya kitaaluma siku hadi siku. Lengo ni kuhakikisha kusudi la kwenda huko linatimia na hatimaye baada ya muda wa masomo kukamilika, vijana hawa wanarudi nyumbani na kusherehekea na wapendwa wao mafanikio walioyapata kwa kujumuika nao katika mahafali ya kimataifa ya wanafunzi waliosoma nje ya nchi ambayo huandaliwa kila mwaka na Global Education Link.
Kusafiri kwa kundi hili kunatoa nafasi kwa Global Education Link kuandaa safari ya makundi mengine kwenda masomoni katika mataifa mengine kama Ukraine, Mauritius, India na mataifa mengine ambayo mipaka yake imefunguliwa. Global Education Link inakukaribisha kufanya udahili katika vyuo mbalimbali duniani kwa kozi za afya, biashara, sanaa na uhandisi. Ofisi zetu zipo kanda zote Tanzania, au unaweza kutupigia simu. Karibu Global Education Link, tukusikilize, tukuhudumie na tukupe unachostahili, kwani tupo kwa ajili yako. Global Education Link, we show you how.